Mmenyamaza, manabii mmenyamaza, na mitume mmenyamaza, waimbaji mmenyamaza, wainjilisti mmenyamaza, hata waimbaji mmenyamaza.
Hivi kweli hamuoni hatari
Ijayo?
Hivi kweli hamuoni hatari
Ijayo?
Manabii mko wapi? Na mitume mko wapi? Wainjilisti mko wapi? Waimbaji mko wapi? Ukitazama pale Urusi, watu wanauana. Ukitazama mataifa makubwa, vita inanukia. Ukitazama pale Kongo, damu za watu zinatiririka. Mko wapi waimbaji? Mko wapi wahubiri? Mko wapi wachungaji? Mko wapi waonaji? Mko wapi manabii? Mbona mmenyamaza? Hamuambii watu ule ukweli kwamba dunia imeisha, wajiandae kumlaki Yesu. Au mnaogopa kusema kweli, mtakimbiwa? Mwayatetea matumbo yenu, mwazitetea sadaka zenu, mmekalia kuuza mafuta.
Waambieni watu muda umekwisha, waambieni watu Yesu anarudi, waambieni watu ni muda wa kuomba, waambieni watu muda wa kujitakasa, waambieni watu muda wa kutazama juu, waambieni watu parapanda yajaye.
Kama ishara ya mauaji tumeiona tayari, kama ishara ya manabii tumeiona tayari, kama ishara ya makahaba tumeiona tayari, hata ishara nayo ya magonjwa tumeiona tayari, watu kukimbia nchi zao, ibada za mafuta tumeziona nazo, ndoa za jinsia moja tumeziona nazo, upendo kupoa tumeuona kwa wengi, watu kufa kwa njaa tumeona kwa wengi. Mko wapi waimbaji? Mko wapi wahubiri? Mko wapi wachungaji? Mko wapi waonaji? Mko wapi manabii? Mbona mmenyamaza? Oh, hivi kweli hamuoni hatari ijayo? Hivi kweli hamuoni hatari ijayo? Au mnaogopa kusema kweli, mtakimbiwa? Mwayatetea matumbo yenu, mwazitetea sadaka zenu, mmekalia kuuza mafuta.
Waambieni watu muda umekwisha, waambieni watu Yesu anarudi.
Waambieni watu, waambieni Waambieni watu, waambieni watu,
Waambieni watu, ni muda wa kuomba. Waambieni watu,
waambieni watu, waambieni watu, waambieni watu,
muda wa kujitakasa. Waambieni watu, muda wa kutazama juu. Waambieni watu, parapanda yajaye.
Yapo matukio mengi ambayo yanaashiria ya kwamba kuna hatari kubwa ambayo inakuja. Ni hatari zaidi ya hatari ulimwenguni, ni hatari ya watu kupotea milele, ni hatari kubwa ya hasira ya Mungu, ni hatari kubwa ambayo itawafanya watu wataomboleza, ambayo itasababisha mataifa watakusanyika mara fulani, ambapo watakusanywa kwa ajili ya hukumu, hasira ya Mungu ambapo itakuwa imewaka. Sikiliza rafiki yangu, matokeo ya vita yanayoonekana kwa wazi wazi, mataifa yanaungana kupigana vita. Wengine wamekusanya silaha toka miaka mingi, wamejiandaa kwa ajili ya vita ya tatu ya dunia. Lakini hiyo vita ya tatu ya dunia inayokuja kama ni vita ya kawaida, lakini mwisho wa siku itakuwa ni vita ambayo inahusiana na masuala ya kiroho, ya kwamba hakuna kununua ndani yake, hakuna kuuza ndani yake. Rafiki yangu, nataka nikwambie ni maandalizi ya kuiandaa siku ya kiyama, siku ya hukumu. Watumishi, simameni kupaza sauti, waonyesheni watu majira tuliyonayo, wakumbusheni watu majira tuliyonayo, waonyesheni ya kwamba kuna hatari kubwa inayojia ulimwengu ya watu kupoteza maisha yao milele, kupoteza maisha yao milele. Rafiki yangu, ni muda wa kuambia watu, ni muda wa kuwapaza sauti zetu, ni muda wa kuwakumbusha watu, watumishi, waombaji, wainjilisi, muda wa kupaza sauti. Acheni kuzungumza vitu ambavyo vinawafanya watu waione dunia kana kwamba ni sehemu ya maashirio ya kuishi milele.